Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunarudi mara ya pili katika majlisi ya pili katika darasa yetu ya inhirafu jamaati Ansar Sunna an manhaj salafi. Wa min al-umuri allati inharafa anha jamaatu Ansar Sunna al-bay'a. Miongoni mwa mambo ambayo wamepinda katika mambo hayo Ansar Sunna ni swala zima la bai'a. Fa Ansar Sunna indahum al-bai'atu ala as-sam'i wa ta'a limudirin au rais al-jumu'iyya. Ansar Sunna wana kitu kinaitwa bai'a ya kusikia na kutii kwa yule mudir au raisi wa jumuiya, yani yule rais wa jumuiya ya Ansar Sunna au ya ile jamaa katika kila eneo, wale wafuasi wanampa bai'a ya kumsikia na kumtii. Ma anna al-bai'ata la takunu illa liwali al-amr, pamoja na kwamba bai'a haiwi isipokuwa kwa wali al-amri, mtawala, alladhi yahkumu al-balad, ambaye anakuwa anaihukumu nchi, yani ambaye anakuwa ni mtawala wa nchi. Mtawala wa nchi ambaye anaitawala nchi ndiye ambaye inafaa kumpa bai'a ya kusikia na kumtii. Qala al-Imam Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala wa Sheikh Abdullah ibn Abd al-Rahman al-Ghudayyan wa Sheikh Abdul Razzaq Afifi wa Sheikh Bakari Abu Zaid wa Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Muhammad Ali Sheikh wa Sheikh Salih al-Fawzan hafidhahum Allah ta'ala wa rahima Allah mautahum. Wote hawa maulama ambao ni maulama wa lajnatu daima anasema la tajuzu albay'atu illa liwali amri almuslimin, haifai bai'a, kutoa bai'a isipokuwa kwa ajili ya wali, kwa ajili ya mtawala wa Kiislamu. Wala tajuzu li shaykhi tariqatin wala li ghairihi, na wala haifai kutoa bai'a kwa shekhe ambaye anaiongoza tariqa fulani kama zile turuku sufia. Wale mashekhe ambao wanaongoza zile turuku sufia, kuna kwa mfano kuna tariqatul Qadiriyya, kuna tariqatu an-Naqshbandiyya, kuna tariqatu Tijaniyya, kuna tariqatu Shaziliyya. Zile tariqa zinatofautiana. Kwa hiyo pia hao haifai kuwapa bai'a, kwa sababu katika masufi wao huwa wanatoa bai'a. Wala lighairihi, wala haifai kwa mtu yoyote. Kwa nini? Anasema kwamba lianna hadha lam yarid an nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu bai'a ya sampuli hii haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walwajibu ala almuslimi an ya'budu Allah bima shara'a, na wajibu kwa Muislamu amwabudu Allah kwa yale yaliyowekewa sheria, min ghairi irtibatin bi shakhs muayyan, bila ya kufungamana na mtu maalum. Walianna hadha min amali an-nasara, na kwa sababu jambo hili ni katika matendo ya manaswara walqasawisa na makasisi wa ruasa alkanisa alkanais, na wale viongozi wa kanisa kama maaskofu na wengineo. Laysa ma'rufan fil islam, haya mambo hayajulikani katika Uislamu, mambo ya kuwapa viongozi wa sampuli kama hizi bai'a. Bai'a anapewa tu mtu mmoja ambaye ni mtawala wa nchi. Haya yundharu fi kitab Kashfu Sitar amma tahammalahu ba'd ad-da'awati min al-akhtar ita Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, alikuwa akiulizwa maswali mbalimbali na kuyajibu, yakawa yamekusanywa yakawekwa katika hichi kitabu na yeye akawa ameyathibitisha. Ukurasa wa 109. Wasuila Sheikh al-Albani faqila lahu. Sasa hii sehemu ni muhimu sana, angalieni namna Ansar Sunna alivyopinda tangu zamani, na inawezekana wakati Ansar Sunna wetu hawa wa humu Tanzania wakati wanajiunga na hii Ansar Sunna ambayo ni kubwa, kwa sababu muundo wa Ansar Sunna ni muundo ambao ni alami, ni muundo wa kiulimwengu. Inawezekana wakati wanajiunga katika hiyo Ansar Sunna tayari ile Ansar Sunna ile ilikuwa imeshafanyaje? Tayari ilikuwa imeshapinda. Kwa sababu ukiangalia haya maneno ya Sheikh Albani yanaonyesha kwamba inaonekana wale maulama inawezekana wao walikuwa wameshafariki au vinginevyo. Suila Sheikh Al-Albani faqila lahu, akaambiwa nahnu shababun min as-Sudan, sisi ni vijana kutoka Sudan, min jamaati Ansari Sunna al-Muhammadiyya, ni katika vijana wa jamaat Ansari Sunna al-Muhammadiyya. Waladaina ba'd al-as'ila wastifsalat, sisi tuna baadhi ya maswali na tuna baadhi ya mambo tunataka tupate upambanuzi wake. Haula baadhi al-mawadhi'i al-hamma, kuhusiana na baadhi ya maudhui ambazo ni muhimu. Wallati takhusu al-jama'ata fi Sudan, pia maudhui ambazo zinahusu jamaa hapa Sudani, ala wajhi al-khusus, kwa wajhi wa khusus. Ni masala gani hayo? Anaanza kuyataja, anasema hivi: uqima al-mu'tamar liduati, umewekwa mu'tamar wa maduati, yani kama kongamano au multaqa, mambo kama hayo. Wa maduati alzamu aljamia, wamewalazimisha wote waliohudhuria katika hilo kongamano, katika huo mu'tamar. Alzamu aljamia, jamia afradi aljamaa, wote ambao walihudhuria, wote ambao ni jamaa, wote ambao ni watu ni wafasi wa jamaa Ansar Sunna bisudan, kule Sudan. Qalu, wakamwambia hivi: la budda min at-ta'ati li hadhihi al-qararat, haina budi kutii haya maazimio, haya mambo ambayo tumepitisha, lazima kila mmoja ayakubali, ayatii. Faman khalaf hadhihi at-ta'limat wa hadhihi al-awamir, ambaye atakhalifu maelezo haya, at-ta'limat, haya maelezo na haya maamurisho, yufsal, ataondolewa min hadhihi at-tanzim, katika hii tanzim ya Ansar Sunna, yani ataondolewa, atafukuzwa. Wa yu'tabaru insanan bambudha, na atazingatiwa mtu ambaye ametupiliwa mbali, yani ameachwa, kwa maana wao watamwachilia mbali. Wa yutlaku alayhi ba'd alahadith, na atatupiwa, zitafanyiwa kazi baadhi ya hadithi. Man mata wa laysa fi unuqihi bai'a, mwenye kufa hali ya kuwa katika shingo yake hana bai'a, mata maitatan jahiliya, atakufa kifo cha jahiliya. Kwa maana hii hadithi yani ataonekana kama vile amemkhalifu kiongozi wa nchi, kwa sababu hii hadithi Mtume ameitoa kwa kiongozi wa nini? Wa nchi, yani kumpa bei ya kiongozi wa nchi kusikia na kutii. Na vile vile wa alaikum bil jamaa, itafanywa kazi hadithi alaikum bil jamaa, wa man shadda shadda fi nar, na yule ambaye atajitenga, mwenye kujitenga atajitenga ndani ya moto. Kwa maana mwenye kujitenga na jamaa, na jamaa inakusudiwa ni jamaatul muslimina wa imamihim, ni jamaa ya Waislamu na imamu wake, ndio maksudi ya hadithi. Lakini wao wakajalia kwamba hii jamaa ya Ansar Sunna wakaifanya kama vile ni jamaa ni nchi, yani sisi tumefahamiana hapo. Waman ataa amiri faqad ataani, tutamuona kama vile amekhalifu hadithi, mwenye kumtii amiri wangu amenitii mimi. Waman asa amiri faqad asani, na mwenye kumwasi amiri wangu ameniasi mimi. Pia hiyo hadithi Mtume amiri hapa alikuwa anakusudia amiri kwa maana mtawala wa nchi, hasa hasa Muislamu. Wao wameitobekisha kwa nani? Kwa Ansar Sunna. Wa hadha al-amr, huyu Msudani anasema jambo hili ahdatha balbalatan, limezua mzozo, limezua fujo fi wasati shababi almuslim, katikati ya vijana Waislamu ambao wako Sudani. Kwa maana wengine mimi sikubali, watu wakaanza kama vile kutaka kushikana nini mashati, mimi sitoi hiyo, unatoa tutakutoa, nini, tutakutundika, mambo kama hayo. Aljawab, Qala Sheikh Al-Albani, nadhani maneno ya huyu nani mwanafunzi wa Sudan huyu yameeleweka vizuri. Sasa msikize Sheikh Albani alivyosema kuhusu hawa jamaa. Anasema min ajli dhalika nahnu nunkir, kwa ajili hiyo sisi tunakemea hadhi tanzimati, tunakemea na kuzipinga hizi tanzimati, mipangilio kama hii. Bal kama jaa fi hadha as-su'al al-mufassal, bal kama ilivyokuja katika hili swali ambalo liko wazi, min al-amthilati allati tufridu ala al-muntamina, katika mifano ambayo inamlazimisha, tafridu ala al-muntamin, inawalazimisha wale ambao wanajinasibisha lihadhihi aljamaa, na hii jamaa, al-ita'ata, kuwatii, al-ita'ata al-amya, utiifu wa upofu, yani wao tu watiitii tu, wala fi maasiyati Allah tabarak wa taala, hata kama ni katika maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakfi fi dhalika annahum, na inatosha kwamba wao wako katika makosa, kwamba wao ja'alu hadha al-amir alladhi nusiba ala hadhihi al-jamaa, wamemjalia huyu amiri, wamemfanya huyu amiri, huyu kiongozi ambaye amewekwa kwa ajili ya hii jamaa, kama law kana khalifatan almuslimin, wamemfanya kama vile angekuwa ni makhalifa wa Uislamu, yani wamemfanya kama vile ni mtawala wa Uislamu, wamemfanya kama hivyo. Falkhata'u fi hadha kama sami'tum, kosa katika hili kama mlivyosikia, annahum hamalu qawlahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba wao wameibeba kauli ya Mtume sallam aliposema man ataa amiri faqad ataa Allah, fakaanna lisana halihim, kana kwamba hali ya matamshi yao yakulu, inasema inna hadha al-amira, hakika amiri huu, lihadhihi aljamaa, wa hii jamaa Ansar Sunna, huwa amiru rasulillah, ni amiri wa mtume, kana kwamba wao wanasema hivyo. Wa ma fi jama'atin ukhra, kwa sababu jamaa ziko nyingi, kuna jamaa Ansar Sunna na kuna jamaa nyingine ambazo zipo zote zinafanya da'wa. Wa ma fi jama'atin ukhra, na yule amiri anayepatikana kwenye jamaa nyingine, wa ma fi jama'atin ukhra lahum amirun, na yule amiri ambaye ana na yule amiri anayepatikana katika jamaa nyingine, aidan hadha al-amiru, huyu amiri huyu wa Ansar Sunna, kaannahu amiru Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kana kama ni amiri wa Mtume sallama. Yahtamilu, inahtamili hiyo tafsiri, ama inahtamili kwamba kila kundi amiri wao wanaitakidi kama ni amiri wa nani, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe una kundi lako, amiri wenu ni amiri wa Mtume, na hawa kundi lao amiri wao ni amiri wa Mtume. Inahtamili hizi ihtimali mbili. Tayib, imma ba'da dhalika, tayib, anasema imma ba'da dhalika yutabiquna ahkam alwilaya, ima baada ya hapo wanakuwa wanafanyia kazi zile hukumu za utawala alkubra wa juu ala alwilaya sughra, katika ule utawala wa chini. Kwa maana ule utawala wa juu unakuwa unafanya kazi katika ule utawala wa chini. Walidhalika fala yu'ta, na hivyo sasa fala yu'ta ay fala yajuzu an yu'ta, haifai kupewa lihukmi amirihim, hukumu ya amiri wao wa Ansar Sunna, ahkam al-amiri al-a'la, wakampa kufanyia kazi amiri wa juu. Ahkam al-amiri al-a'la ay alladhi huwa amiru al-balad alladhi yaqudu al-bilad. Haifai huyu amiri wa Ansar Sunna kupewa ahkamu za amiri ambaye ni wa juu ambaye anaongoza nchi. Sawa mashekhe. Walidhalika kana lilakhi, na kwa hivyo amekuwa huyu akhi, huyu ndugu, alladhi khataba, ambaye amesimama akahutubia, au ambaye amesema, wa waqafa, na akasimama akawa na msimamo, akafanya mgomo tijaha tilka alawamir, akafanya mgomo mbele au kwa upande wa hayo maamurisho. Maamurisho gani? Yale maamurisho ambayo amemwambia kwamba lazima utii. Naona akasimama akawa amekhalifu, akasema a mimi haya sikubaliani nayo, yani khalif manhaj salafi. Wa in kana fusila min aljamaa, hata kama huyo akhi ameondolewa katika hii jamaa, yani hapa fusila min aljamaa, andika min jamaati Ansar Sunna, hata kama ameondolewa katika jamaati Ansar Sunna, lakin lam yusal min aljamaa, lakini hajaondolewa katika jamaa, ay lam yusal min jamaati almuslimina alladhi huwa alhaq wa ahluhu, hajaondolewa katika jamaa ya Uislamu Ambao ndio haki na watu wake. Hii jamaa ya kwanza hii aliyoitaja Sheikh Albani ni jamaa Ansar Sunna. Hii jamaa ya pili ni jamaatu muslimina wa madha wa imamihim, ambao ni haki. Hata kama ameondolewa kwenye jamaa Ansar Sunna, lakini haondolewi kwenye ile jamaa ambayo ni haki na watu wake. Sisi tumeelewana hapo? Ile aliyosema Imam al-Barbahari ile ambao ni masahaba ambao ni ahlus sunna wal jamaa, hajaondolewa humo. Lianna al-jama'ata, kwa sababu maana ya jamaa hiya jamaatu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni jamaa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum ya'lamun, na hawa ansar sunna wanajua jamia anna hadha alladhi yaqulunahu, kwamba haya wanayoyasema mambo gani ambayo wanasema fi ijabi albay'ati ala atba'i jumuiyatihim, katika kuwawajibisha watu kwamba lazima watoe bai'a kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya amiri wa jamaa yao. Si ndio jambo ambalo wanalisema hilo? Haya ambao wanasema wao wanajua kwamba hayo wanayosema juu ya kuwajibisha bai'a kwa kila mmoja, inma hiya min araihim, haya ni katika rai zao, wa min ijtihadihim, ni katika jitihada zao, walaysa nuqulan an salafihim salih, hawaja nukuu kwa wema waliotangulia. Thumma qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, kisha Sheikh Al-Albani akasema haulai alladhina wadau hadhihi alqararat, hawa ambao wameweka hizi qarar, haya maazimio na haya maamrisho, laisu ulama, sio maulama. Kwa nini amesema sio maulama? Amesema sio maulama kwa sababu kula amesema haya mambo wametoka kwenye rai zao na jitihada zao, alafu kula akasema sio maulama. Hapo unapata nini? La yajuzu lahumul ijtihad, wamejitahidi lakini kujitahidi haifai kwa wao, wao sio maulama. Bal hum nabitatun, bali wao ni watu ambao wamezalikana, nashaat, wamezalikana wakakua, watahammasat, na wakawa na hamasa, ala ghairi hudan min rabbiha, katika kinyume cha uongofu kutoka kwa Mola wao. Hawa ndivyo waliwasifia Ansaru Sunna kama ni watu ambao hawana ilmu, na hii ni kuonyesha kwamba pale Ansaru Sunna walikuwa wameshapinda na wale maulama walikuwa kipindi hicho hawapo tena. Haya yanapatikana katika shariti ya Silsilatul Huda wan Nur li Sheikh Al-Albani ambao ni kanda ya 401, na hii kanda inapatikana bahati nzuri katika mitandao. Ukiandika kwenye nani, kwenye Google ukaandika Ansaru Sunna fi Sudan Sheikh Al-Albani, basi inakuja hii kanda ya 400 na ngapi na moja kwenye mtandao ipo inapatikana, na vile vile kwenye YouTube pia inapatikana. Wasuila Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, ma hukmu ita'i al-bay'ati li amirin min umara'i al-jama'at, nini hukumu ya kumpa mtu amiri, kumpa bai'a amiri miongoni mwa maamiri wa jamaa, makundi mbalimbali, allati tad'u ila Allah, zile jamaa zinazolingania kwa Allah. Qala, akasema i'ta'u al-bay'ati li rajulin, kumpa bai'a mtu, fahadha la yajuz, hii haifai, lianna al-bay'ata liwaliyi al-'am 'ala al-balad, kwa sababu bai'a inakuwa ni ya mtawala ambaye anatawala nchi. Wa idha aradna an naqul, tukitaka kusema inna kulla insani lahu bai'a, hakika kila mwanadamu, kila mtu apewe bai'a, tafarraqat al-umma, umma utagawanyika, wa asbahat al-baladu allati fiha mi'atu hayyin, na utakuwa mji ambao mji huu una makabila 100 min al-ahya, katika makabila, lahu mi'atu imamin wa mi'atu wilaya, utakuwa na watawala 100 na utakuwa na utawala 100. Yani jalia kwa mfano kama hapa kusini kuna makabila mbalimbali, kuna kabila kubwa na kuna makabila madogo madogo. Kila kabila ikiwa na bai'a, kila yule aliyepewa bai'a akitoa amri, hivi kweli tutasikilizana kweli hapa? Yatakuwa ni magomvi. Kwa hiyo kusini hakutokalika na sehemu yoyote haitokalika kama tunampa bai'a kila mtu mmoja. Bai'a inabakiwa kwa mtawala ambaye ni mmoja, mtawala wa nchi. Wa hadha huwa at-tafarruq, na huku ndo kugawanyika. Famadama fil baladi hukmun, madam katika mji kuna hukum shar'i, hukumu ya sheria, fa innahu la yajuzu i'ta'u al-bay'a, hapo inakuwa haifai kutoa bai'a li ayi ahadi minan nas, kwa mtu yoyote katika watu haifai kumpa bai'a. Wa qala aidan, na amesema vile vile Sheikh Ibn Uthaymeen, Wa nasihati li haula, nasaha zangu hawa ambao wanatoa bai'a, ayattaqullaha ta'ala, wamje Allah ta'ala, wa ayanqulu al-bai'a, wasichangue hizo bai'a walizozitoa, wala yubayi'u ahadan, na wala wasimpe bai'a mtu yoyote. Humul ana tahta dawlatin hakimin shar'i, wao sasa hivi wako chini ya utawala wa hakim ambaye ni wa sheria. Thabatat imratuhu bimubayati ahli al-hal wal 'aqd lahu, umethibiti utawala wake kwa kupewa bai'a na wale ahli al-hal wal 'aqd ambao ni wale wasimamizi na wanasiasa ambao ni wa nchi. Wa min al-ma'lum anna as-sahabata lamma bay'u Abu Bakr, na ma'lum kama sahaba walipompa bai'a Abu Bakr, lam yubayi'uhu kullu insani min al-Madina fi al-Madina, hakupewa bai'a, hakumpa bai'a kila mtu katika watu katika mji wa Madina. Inma bayahu ahlul hal wal aqd, kwani waliompa bai'a walikuwa ni ahlul hal wal aqd. Fa idha baya ahlul hal wal aqd, watakapokuwa wamempa bai'a ahlul hal wal aqd ambao ni viongozi wa nchi, imaman, imam swara imaman likulli makani likulli ardhin, atakuwa ndo imamu wa kila sehemu na wa kila ardhi. Fala yahillu lihaula, si halali kwa hawa ayattakhidhu amiran au imaman, kumfanya amiri au imam, duna man lahu imamatu almuslimina fil bilad, kinyume cha yule imam mtawala ambaye ni mtawala wa Kiislamu katika nchi. Alaihim, ambaye anawatawala wao, alaihim ayatubu ila Allah, juu yao ni lazima, ni wajibu juu yao kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajibu alaihim an yanqudu hadhihi albay'a fawran, ni wajibu wao wasichangue hizo bai'a haraka sana, biduni ta'khirin, bila kuchelewa. Wayatubu ila Allah min hadha, na watubie kwa Allah katika hili, liannahum ala dhanbin bimukhalafati aljamaa, kwa sababu wao katika dhambi kwa sababu ya kukhalifu hii jamaa. Waqala, na amesema pia Ibn Uthaymeen, albay'atu allati takunu fi ba'd aljamaat, bai'a ambayo inapatikana kwa baadhi ya makundi ambayo yanalingania dawa, bai'atun munkaratun shadha, ni bai'a ambayo ni ovu, bai'a ambayo ni munkar, ambayo ni shadha, imepokana adilla, liannaha tatadhamman anna al-insana yaj'al li nafsihi imamaini wa sultanain, kwa sababu hii inakusanya na inadhamini kwamba mtu anakuwa na watawala wawili, anakuwa na watawala wawili, al-imamu al-a'zam alladhi huwa ala jami' al-bilad, mtawala ambaye ni mkubwa ambaye anaongoza nchi nzima, wal-imamu alladhi tabahu, na imamu yule ambaye anamfuata katika jamaa yake. Watufdhi ila sharri al-khuruji, watufdhi ila sharrin bil-khuruji ala al-a'imma, hii inapelekea naam kuweza kutoka, hii inapelekea katika shari ya watu kutoka katika utiifu wa watawala, alladhi yahsulu bihi min safki dima, sharia ambayo inasababisha kumwaga damu, wa itlafi al-amwal, na kuharibu mali, ma la yalamuhu illa Allah, damu ambazo zitamwagika na mali ambazo zitaporwa au kuharibika, ya maafa ambayo hayajui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma at-ta'miru ala al-jamaa, ama watu wakawa na jamaa wakamfanya mmoja wao akawa ni amiri, fahadha jaat bihi sunna, hili limekuja katika hilo sunna. Idha safara jama'atun, watakapokuwa limesafiri jamaa, yani kundi, ayu amiru ahadahum, wamfanye mtu mmoja kuwa ni amiri. Waqala, nakasema wala yajuz, yani Ibn Uthaymeen, wala yajuzu liinsan, na wala haifai kwa mtu yoyote ayakuna fi unuqihi bai'atan, kuwa katika shingo yake kuna bai'a mbili, bai'atu liwali al-amri al-'am fi al-balad, akawa na bai'a ya wali al-amri katika mji, wa bai'atun li ra'isi al-hizbi, na bai'a wa raisi ya hizbi yake alladhi yantami ilayhi, ambaye anakuwa anajinasibisha naye. Wa qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-musafirin, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasafiri, idha kharaja thalathatun fi safarin falyu'miru ahadahum, ikiwa watatoka watu watatu katika safari, basi wamchague mmoja wao awe ni amiri wao. La yani annahum yu'tuna al-bay'a, la yani annahu yu'tunahu al-bay'a, haimaanishi kwamba wao sasa wampe bai'a, lakin dhalika yani la budda liljamaa, lakini hilo inaimaanisha kwamba haina budi kila jamaa min shakhsin, apatikane mtu takunu lahu alkalima, ambaye atakuwa na neno la kupitisha, alkalimatu alaihim, neno la kupitisha kwa wao, hatta la yakhtalif, mpaka hatta la takhtalif, mpaka lile kundi lisitofautiane.
Wa hadha mimma yadullu ala anna al-ikhtilaf, na hii ni katika yale ambayo yanajulisha kwamba ikhtilaf yambaghi an nasudda babahu, inatakiwa tufunge milango yake bikulli tariqa, kwa kila njia. Haya maneno ameyasema, maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen ambayo yamekusanywa katika kitabu Dhammu at-Tahazzubi wat-Ta'assubi min kalami Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen di Abi al-Hasan Ali ibn Ahmad Ar-Razihi, ukurasa wa 89 mpaka ukurasa wa 96. Wa min al-umuri allati inharafa anha ansaru sunnah, na miongoni mwa mambo ambayo wamepinda ansaru sunna, ihtirami baadhi ulamai ahli al-bid'ah, ni kuwaheshimu baadhi wanachuoni wa bid'ah, wadifau anhum, na kuwatetea, amthali Sayyid Qutb wa Hasan al-Banna wal Qaradawi, mfano wa Sayyid Qutb na Hasan al-Banna na Qaradawi, wa Salman al-Auda na Salman al-Auda, wa Safar al-Hawali na Safar al-Hawali wa ghairihim. Falulama al-kibar hadharu min haula, maulama wakubwa wametahadharisha na watu hawa, wa amaru bilibtiadi anhum, na wakaamurisha kwamba tujiweke mbali nao, wa adam listimai ila ashritatihim, na kutosikia kanda zao, kutosikiliza kanda zao, wa qiraati kutubihim, na kusoma vitabu vyao, lianna haulai dhallu wa adallu, kwa sababu watu hawa wamepotea na wamewapoteza watu wengine. Fahadha Sayyid Qutb, huyu hapa Sayyid Qutb kad qarrara fi kutubihi aqaida fasida, amekadiri katika vitabu vyake aqida, itikadi ambazo ni mbovu, min wahdatul wujud, kuhusiana na masala ya wahdatul wujud. Wahdatul wujud ni kuitakidi kwamba kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wahdatul wujud, almaana alhaqiqi li wahdatul wujud, maana ya uhakiki ya wahdatul wujud, inkaru wujudillah, ni kupinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulun, wanasema kwa mfano, alkaunu kulluhu huwa Allah, ulimwengu wote ni Allah, wanasema hivyo. La yujadu alkhaliq wala almakhluq, hakuna katika ulimwengu aliyemuumba wala muumba wala muumbwaji, hapatikani katika ulimwengu muumba wala kiumbe, hapatikani, habibu. Wala faman abada shay'an faqad abada Allah, mwenye kuabudu kitu chochote anamwabudu Allah. Kwa nini? Kwa sababu hakuna muumba wala hakuna kitu chochote. Chochote unaweza kukiita Allah, unaweza kukiita kiumbe, vyote iko sawa. Fahasru aqidati wahdatul wujud, hasili ya aqida wahdatul wujud huwa anna almushrikina, ni kwamba washirikina, yani washirikina wanaona kwamba kila kitu ni Allah, kwamba kila kitu ni nini? Ni Allah. Walihadha yaqulu sufi, wale ambao ni mazandaka, wale ghulatu sufia wanasema ma fi jubbati illa Allah, hakuna katika juba langu isipokuwa Allah. Yani kwa mfano nasema kwenye kanzu yangu huko hakuna isipokuwa Allah. Tumefahamiana hapo? Wayakuluna nahnu na'budu anfusana, sisi tunaabudu nafsi zetu. Yani ukiwa unamwabudu Allah wewe kama vile unaabudu nafsi yako, ndivyo wanavyosema wao. Kwa hiyo haya mambo ameyakadiri Sayyid Qutb. Yaliposema kwa Ansar Sunna akasema ni waongo, lakini tutakuja kuona maneno ya Ibn Uthaymeen wakati anamuelezea kidogo Sayyid Qutb kwamba manhaji yake imepinda. Watani fil anbiya, pia Sayyid Qutb amewatukana mitume, katanihi fi Uthman, fi Musa, kama kumtukana Musa akadai kwamba Musa alikuwa na ukabila, wa ta'wili ayati sifati, na kuzifanyia ta'wili aya za sifa, akawa amezifanyia ta'wili aya za sifa. Haya yanafahamika nadhani katika masala ya al-asma wa sifat kama mnavyosoma. Wa takfiri al-mujtama al-islami, na kufurisha mujtama wa Islam kwamba Waislamu wote, hamna Muislamu duniani, watu wote ni makafiri. Wa ta'an fi ba'd as-sahaba, na kuwatukana baadhi ya masahaba, kataanihi fi Uthman wa Muawiya, kama kumtukana Uthman na Muawiya, ambao masala ya kuwatukana masahaba ni masala ya nini? Ni masala ya Mashia, si ndio? Maana yake ni masala ya Mashia na maibadi. Wa ghairaha min aqaid fasida, na mambo mengine aliyo yakalili katika itikadi ambazo ni fasida. Waqad radda alayhi al-allama Sheikh Rabi' hafidhahullah, amemradi huyu bwana Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala fi iddati kutubin, katika vitabu mbalimbali, minha Adwa Islamiyya ala aqidati Sayyid Qutb wa fikrihi, kitabu cha kwanza, Al-Awasim mimma fi kutub Sayyid Qutb min al-Qawasim cha pili. Katika hivi vitabu viwili hivi, وقد أثنى عليه العلماء، وقد أثنى العلماء على ردود الشيخ ربيع على سيد قطب. ما علماء ومسفية ردود الشيخ ربيع Kumradi Sayyid Qutb. Sasa mtu wale hawa Ansaru Sunna utakuta wanamsema sana Sheikh Rabi kwa sababu eti amewarudi hawa akina Sayyid Qutb, akina Safarul Hawali, akina nani, wanamsema Sheikh Rabi kwa sababu hiyo. Lakini maulama alipomradi Sayyid Qutb, Sheikh Rabi alipomradi Sayyid Qutb, zile rududu wakazifurahia, wakasema amefanya jambo la kweli. Tumwangalie al-muhaddith al-asr al-Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala akiwa anamwambia Sheikh Rabi, anasema kullu ma radadtahu ala Sayyid Qutb, na inafaa kusema kullu ma radadtahu ala Sayyid Qutb, yote ambayo umemradi Sayyid Qutb hakun wa sawabu, ni kweli na ni sawabu, umepatia kabisa. Wa minhu yatabayyan likulli qari'in ala shay'in min ath-thaqafati al-islamiyya, na kwa hii raddi inabainika kwa kila msomaji, atabainikiwa kila msomaji kuhusiana na kitu miongoni mwa thakafa za tamaduni za Uislamu. Anna Sayyid Qutb, kama Sayyid Qutb lam yakun ala ma'rifatin bil islami, hakuwa anaujua Uislamu, hakuwa na maarifa ya Uislamu, biusulihi wa furu'ihi, kwa misingi yake na furu'i zake. Fajazallahu khaira aljaza, Allah amripe khairi ayuha al-akh ar-Rabi', ewe al-akh ar-Rabi', ala qiyamika biwajibi al-bayan, juu ya kusimamia lazima biwajibi al-bayan, wajibu wa kubainisha, walkashfi ala jahadihi an jahadihi, na kufunua ujinga wake, wa inhirafihi an al-islam, na kupinda kwake katika Uislamu. Haya ni maneno ya nani? Ya Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, anasifia rududi za Sheikh Rabi alipompita nani? Alipompiga Sayyid Qutb. Wakija Ansar Sunna wanampiga Sheikh Rabi kwa kumpiga nani? Sayyid Qutb na wengineo ambao ni munharifun. Waqala Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Ibn Uthaymeen anasema alipoulizwa kuhusiana na vitabu vya Sayyid Qutb, alipoulizwa akasema mutawalati li kutubi Sayyid Qutb qalila, kusoma kwangu vitabu vya Sayyid Qutb, murajaa wangu wa kusoma vitabu vya Sayyid Qutb ni mdogo. Wala a'lam min hali rajuli, sifahamu hali ya jamaa huyu. Lakin kad kataba alulama fima yata'allaqu bimuallifihi fi tafsir, lakini maulama wameandika katika yale ambayo yanafungamana na kitabu chake, bimuallifihi fi tafsiri, kitabu chake cha tafsiri Dhilal al-Quran. Katabu mulahadhatin alayhi, wameandika makosa juu yake ambayo ameyafanya. Mithlu ma katabahu Sheikh Abdullah Ad-Duwaishi rahimahullah, wa katabahu akhuna Sheikh Rabi' Al-Madkhali mulahadhatin alayhi. Pia Sheikh Rabi' ameandika mulahadha juu yake ala Sayyid Qutb fi tafsiri wa fi ghairihi, katika tafsiri vinginevyo. Faman ahabba ayuraji'aha falyuraji'aha, ambaye anataka afanye arudi kwenye vitabu vya Sheikh Rabi' basi aende akarejee huko, kuonyesha kwamba rududi za Sheikh Rabi' anazowapiga watu bado maulama wote wakina Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani wanazisoma na wanazipongeza na wanakubali kwamba hizi ni rududi ambazo ndani yake zina khairi na zina sawabu. Waqala, na anasema pia Ibn Uthaymeen, tafsiru Sayyid Qutb, tafsiri ya Sayyid Qutb fafihi tawam, kuna mambo makubwa ambayo ni mabaya, kuna mambo makubwa ambayo ni mabaya, ambayo ni makosa. Lakin narju Allah an yafu anhu, lakini tunamuomba Allah amsamehe. Waqala, na akasema pia Ibn Uthaymeen, waqad qara'tu tafsirahu li surati al-Ikhlas, nimesoma tafsiri yake Sayyid Qutb aliyoandika surati al-Ikhlas, yani kwenye Dhilal al-Quran Ibn Uthaymeen akasoma qul huwallahu ahad, tafsiri yake kwa maneno ya Sayyid Qutb. Waqad qala qawlan 'azima, amesema kauli kubwa fiha, katika hiyo surati al-Ikhlas, mukhalifan lima alayhi ahlu sunna al-jamaa, iko kinyume na yale walikuwa nayo ahlu sunna al-jamaa. Haithu inna tafsirahu laha, pale ambapo tafsiri yake katika hiyo surati al-Ikhlas yadullu ala annahu yaqulu bi wahdati al-wujud, inajulisha kwamba yeye anasema wahdatul wujud, ambayo tumetoka kwa nini kibainisha kwamba hakuna nini, hakuna muumba na hakuna kiumbe. Tumefahamiana hapo? Naam. Wakadhalika tafsiruhu lilistiwa, tafsiri yake alikuwa anazungumzia masala ya istiwa. Nini maana istiwa? Al-ulu wal-irtifa, kwamba Allah yuko juu. Akatafsiri bi maana al-haymanatu was-saytara, kwamba maana yake ni mtu kutawalia kitu. Al-haymana was-saytara ni al-qudwatu ala shay'i, Alqudratu almutlaqa ala shay ni ile nguvu ya moja kwa moja juu ya kitu, wasaitara atahakkum ala shay'i wa tasallut alayhi, naona ni kukihukumu kitu na kukinini, kukiteza nguvu, kwa maana akaitafsiri hivyo. Sasa hii yote ni mambo ambayo ima ya muondoe moja kwa moja katika Uislamu, tumefahamia hapo, ima ya muondoe katika nini, katika sunna, si tumefahamia hapo. Lakini huku ashachukuliwa udhuru kwamba alikuwa ni mjinga, hajui madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa. Haya maneno yanapatikana katika fatawa ahli ilmi fi Sayyid Qutb fi kitab Bara'atu ulama al-umma min tazkiyati ahli al-bid'i wal madhamma للدكتور عصام ابن عبد الله السناني.